Ni kilio kwa wenye dhambi, itakuwa ni furaha kwa wateule walioshinda dhambi, watakaomlaki Bwana wetu Yesu wakizipiga tarumbeta zao. Utakuwa wapi siku hiyo rafiki? Swali la kwangu na kwako.
Je, unajua Yesu atakaporudi?
Itakuwa ni kilio kwa wenye dhambi, itakuwa ni furaha kwa wateule walioshinda dhambi, watakaomlaki Bwana wetu Yesu wakizipiga tarumbeta zao. Utakuwa wapi siku hiyo rafiki? Swali la kwangu na kwako.
Tumuombe,
Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, akija tuwe katika lile kundi litakalomlaki hewani.
Tusiwe,
Tusiwe katika kundi litakaloambiwa siwajui lililoandaliwa kwa jehanamu ya milele.
Tumuombe,
Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, akija tuwe katika lile kundi litakalomlaki hewani.
Tusiwe,
Tusiwe katika kundi litakaloambiwa siwajui lililoandaliwa kwa jehanamu ya milele.
Je, unajua dalili za kuja kwake?
Jua nalo halitatoa mwanga wake, mwezi nao hautatoa mwanga wake, hata pia na nyota. Tetemeko la nchi nalo litapiga, ambalo halijawahi kutokea. Hizo ndizo dalili za kuja kwake, Mfalme wa amani.
Je, unajua dalili za kuja kwake?
Jua nalo halitatoa mwanga wake, mwezi nao hautatoa mwanga wake, hata pia na nyota. Tetemeko la nchi nalo litapiga, ambalo halijawahi kutokea. Hizo ndizo dalili za kuja kwake, Mfalme wa amani.
Tumuombe,
Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, akija tuwe katika lile kundi litakalomlaki hewani.
Tusiwe,
Tusiwe katika kundi litakaloambiwa siwajui lililoandaliwa kwa jehanamu ya milele.
Tumuombe,
Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, akija tuwe katika lile kundi litakalomlaki hewani.
Tusiwe,
Tusiwe katika kundi litakaloambiwa siwajui lililoandaliwa kwa jehanamu ya milele.
Tumuombe,
Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, akija tuwe katika lile kundi litakalomlaki hewani.
Tusiwe,
Tusiwe katika kundi litakaloambiwa siwajui